Maiti. Oh, Mwenyezi Mungu ambariki, ampokee huko mbele. Ngoja tatu mwagie nyanya hii iwe ni kumbukumbu yake, maskini ya Mungu. Kutokana na kuchafuliwa na hawa sungura, Mr. Gagrigo ilibidi ale vyakula vya ajabu ajabu ili hata apate furaha, kwa sababu wasungura hawa walikuwa wanamchefua kweli kweli. Sasa ulaji wa vyakula ambavyo vilikuwa sio vizuri vikapelekea huyu mzee kupata ugonjwa wa moyo, na alipomnasa Peter akashikwa na stroke. Sasa Peter akawaingiza majamaa zake, anasema sasa ni kufurahia hapa, ni kusaza wakubwa, shamba la kwenu hili. Yaani leo ilikuwa ni siku ya Jumapili asubuhi, ni furu sherehe wanasema, na nyimbo wanaimba, furu kugaragaza. Yes, mahindi ya kwao, makabichi ya kwao. Hey, bwana, kuna wenyeji nao pia katika maeneo, baadhi ya wanyama mabata bukini nao pia walipata ripoti ya kwamba lile shamba la Mr. McGregor lipo huru sasa. McGregor hayuko tena. Walifungua geti. Hao ilikuwa ni ngumu kuja kuchukua msosi, lakini nao pia leo wakaingia kuja kutafuta msosi. Walikaribisha. Yes, nao wakaimba nyimbo safi kwa ajili yao. Nao pia wakaja kwa ajili ya kutafuta msosi. So jamani, nimewakwasa nini? Hawa ndege wana bahati mbaya hawa, kila siku wanagongwa gongwa.
Fella.
We bwege, unataka kunitafuna? Hebu nionyeshe kwanza minjino yako.
Tea.
Nionyeshe minjino. Ah.
It was
Ya, nilijua kwamba ni wewe unataka kunitafuna jana wewe. Haya, kwaheri.
Got your land back.
Ah, nakuona babake dogo wa majisifu.
A big
Ha, naona umefanikisha kumfyeka McGregor.
vanquished McGregor. Well, if I said,
Ah, wapi? Unajua McGregor aliniambiaje eti nitakutafuna leo usiku, na mimi nikamwambia nitakutafuna wewe.
and I said no,
Akasema wewe unitafuni mimi, wewe nitakutafuna wewe.
doesn't, but
Na ndio kasababisha au vipi?
eating celery.
Bwana, McGregor alisema kwamba anamtafuna huyu, lakini akasema anatafunwa yeye.
I'll just take one.
Ah, sasa shamba ni la kwao, ngoja basi nichukue moja. Ngoja nichukue moja. Ah, sungura huyu sijui nani huyu nguruwe. Akisema anatafuna moja anakula zote.
Garden comes to the
Haya, shamba lishakuwa la kwetu na nyumba ya kwetu bwana. Tuingie ndani. Yes. Miamba miwili. Gregory leo hayuko. Wanaingia wao. Hapa kuna Peter na mwenzake sijui anaitwa nani huyu. Yes. Nyumba wameshairithi baba. Furu shangwe. Wanasema hakuna cha kuogopa tena, asubuhi mpaka usiku, yani ni furu burudani, hakuna tena matisho ya McGregor. No more. Tunaelekea London, Uingereza, katika kampuni ya nguo wanaita Harrods. Sasa hapa kuna mjomba wa marehemu Mr. McGregor. Huyu ndo McGregor mwenyewe.
Preparing.
Na yule mjomba aliyekufa, yani yule babu, hakuwa na ndugu mwingine wa kurithi mali zake zaidi ya huyu.
Two.
Na huyu bwana alikuwa ni mmoja kati ya mameneja wakubwa sana katika kampuni ya nguo pamoja na vifaa vya watoto, yani toys.
Was you
Na kutokana na ufanyakazi wake mkubwa aliweza kuifanya kampuni hii kaenda mbele sana.
nightmare. You've got to toss and fluff.
Na kwa jinsi alivyokuwa anajua jinsi gani ya kuweza kutangaza matangazo mazuri ya kampuni yake, I say, hii kampuni ilifanya vizuri sana.
In there.
Na alikuwa na imani kabisa atapandishwa cheo ili aweze kuwa mkubwa, lakini ghafla binivu mkubwa wa kampuni akamhitaji. Akajua sasa ni fulu kupandishwa cheo.
How do I look?
Kutokana na kazi nzuri lazima apandishwe cheo. Akauliza wenzake, mnanionaje, niko bomba? Akamwambia uko bomba sana.
Your great uncle passed away.
Lakini akapokea taarifa ya kwamba mjomba wake amekufa.
Sorry.
Pole sana ndugu yangu.
I didn't even know I had a great uncle.
Anasema sikufahamu kama mjomba wangu alikuwa amekufa na sikujua kwamba nilikuwa na mjomba kama huyo.
Working towards for the last
Mjomba wake amededi.
I understand.
Lakini hata hivyo anasema japokuwa mjomba amekufa huyo kashapita, nataka nijue kama mtaniongeza cheo ama vipi, promotion yangu vipi?
Still, I mean, he
Anataka promotion, yani promotion anaongeza cheo alafu anapewa vitu vingi kama zawadi ya kufanya kazi vizuri. Lakini akaambiwa promotion yake imekwenda kwa Mr. mmoja anaitwa Mr. Barnett.
It's practically written in our
Mr. Barnett ndiye aliyepewa hiyo nafasi kwa sababu kwanza Mr. Barnett yeye alikuwa ni ndugu na huyu mkubwa wa hii kampuni.
passed me.
to be
Mama akiwa kama manager na mimi ni manager, napokea habari kutoka kwa wakuu wangu.
Take as much time as you like.
No, I don't want time.
Sasa yeye anapewa likizo ya kwenda kupumzika kutokana na kufiwa na babu yake.
Na anatakiwa kwenda kuchukua nyumba ya babu yake, na akaambiwa aende akapumzike.
Give me the promotion.
Anasema give me the promotion, nipatie nafasi yangu jamani, nifanya kazi kubwa sana.
I'm
Watu wote walifahamu kwamba huyu jamaa kavuliwa cheo, cheo chake kimechukuliwa na mtu mwingine, na huyo mtu kapandishwa cheo zaidi, na huyu ndiye aliyepandishwa cheo. Inakuwaje McGregor? Hongera yako. Unajua mimi sikutaka wala nini, sikutaka hiki cheo, lakini hatimaye nimepewa. Hamna no mama. Poa. Chukua tano hiyo.
Taking a break. I'll be
Ngoja kwanza nipumzike na baadaye niingie ofisini kwangu baba. Bana, hii habari ilimuhuzunisha na ilimkasirisha sana McGregor. Kutokana na uchapakazi wake mkubwa wa kazi, hakutarajia kuweza kupewa mtu mwingine nafasi kubwa kama ile, kwa sababu kuna nafasi kubwa ilikuwa iko wazi baada ya mmoja kati ya viongozi kufa.
I'm sorry.
Samahani. Yeye alikuwa ni mmoja kati ya madesigner na alikuwa ni mtu mkubwa sana katika majukumu fulani, lakini mwisho wa siku alivuruga kampuni na akaambiwa abebe kila kitu chake na atimke. Kama wataweza kumrudisha kazini watamwita, lakini kutokana na makosa aliyofanya hapaswi kuwepo hapa
Going to take your name tag now.
tena, na hata nichukue na jina lako kwamba si mfanyakazi na hapa.
Welcome to Harrods.
Haya, karibuni Harrods, ambapo hapa hata maji ya chooni mnakunywa tu hamna shida. Alianza kuwapaka hawa watu wa kampuni ya Harrods, na hakuna budi, ilibidi abebe kila kilichokuwa chake arudi nyumbani. Yaani huko ni furu kucheza tu. Bwana, uwanja ulikuwa ni wa kwao sasa. Kuna panya, sungura, nguruwe, mbwa mwitu. Hey!
Oh, now it's a party.
Onja taa moja baba. Wewe. Ngoja nionje moja tu. We, kabeba zote. Huyu nguruwe bwana mroho kweli kweli. Akisema anachukua moja, anabeba zote.
Wow, when you're the oldest.
Wa mama ilikuwa ni furu kukata viuno baba.
And Dad.
Njoni tuweke picha ya baba na mama. Sasa anawaambia picha inakaa vipi? Kwa sababu mwenye nyumba yupo. Sasa wakachukua picha kutoka kwa yule mdada ambaye anaitwa Bell ili waje kuweka kwa nyumba hii, kwa sababu hii nyumba haina mtu. Hii nyumba ni ya kwao sasa.
Lower.
Sasa anawaambia wekeni chini kidogo, kushoto, kulia, anawahangaisha wenzake.
Lower, lower, up, middle, left, right.
Wakachoka. Sema unatusumbua bwana.
Left, you're down, my up, left. Perfect.
Hey, yani ndio mmeacha hivyo?
Gone now, guys.
Wameenda lakini hamna shida.
Wish you were here too.
Waliokuwa wanaishi katika nyumba hii baba, waliokuwa wameshakwenda na maji. Hivi sasa hii nyumba tumemiliki sisi, kwa hiyo usihofu tena baba. Tumelipiza kisasi baada ya kumfyeka aliyekuwa. Ni nyumbani kwa mwana mdogo McGregor. Akiwa nyumbani kwake
Thomas McGregor.
Mr. Thomas McGregor, naomba utie saini hapa. Hawa ni watu ambao wanafikisha mizigo kwa wahusika, ni watu wa posta.
You've inherited.
Sasa analetewa urithi wa mali za babake, yani mjomba huyo.
He knew nothing about.
Kwa hiyo sasa mjomba alikuwa amiliki vitu vikubwa sana, hususan jengo kubwa kweli kweli la shambani huko. Kwa hiyo anapaswa kwenda kuchukua mzigo ambao ulikuwa ni wa babake, yani wa mjombake, na anapaswa kwenda kurithi kila kitu kilichokuwa mle ndani.
Glass shelving and seasonal window decorations.
That I might have to do some research on, sir.
Haya baba, kila kitu bwana kipo humo. Sasa kauliza hii nyumba iko wapi? Akaambiwa iko nje ya mji shambani huko. Lakini aliona ni heri akapumzikie huko kwa sababu hapa mjini hapafai tena kukaa. Basi ilibidi afanye safari ya kuelekea nje ya mji katika nyumba ya mjombake ambaye aliambiwa yeye ndo mrithi. Huku ni mara yake ya kwanza kuja.
Good evening. Are you
Habari za jioni mama. Unaweza kunipeleka hapa katika hii nyumba?
Man is
Huyu mama anamfahamu sana Mr. McGregor. Na anajua kwamba nyumba ya huyo mzee ipo sehemu nzuri na hiyo nyumba ni ya kifahari japokuwa ipo shambani. Alimwambia karibu. Mama yeye ni driver taxi mzuri tu. Huyu jamaa anajinyoa. Wanamnyoa. Jamani mimi naweza kuruka. Ngwanje.
I cracked the rib.
Nafikiri nimeshaanza kuvunja mfupa. Hivi tuna mifupa mingapi?
No.
13. Kwa hiyo imebakia 12. Ngoja nivunje mingine. Wewe usivunje mifupa. Ai.
Against the country, I just find it disgusting.
Mama anamfikisha huyu bwana mdogo kwa nyumba ya mjombake. Sasa kulikuwa kuna bata hapa, alishangaa hii tani ya nini? Mara kuna binadamu wameshuka. Hey, binadamu. Jamani, kila mmoja akimbie. Kila mmoja akimbie. Binadamu wamekuja.
It's like
Sasa hivi ndio.
Watanitambua mimi ni nani. Namiliki nyumba sasa hivi. Hata nile karoti kwa raha zangu. Binadamu, binadamu, binadamu amekoje binadamu? Yeah? Kila mmoja ajifiche. Kila mmoja ilibidi ajifiche sasa. Ai, we nungu nungu umenitoa. Shenzi umenitoa. Sasa unataka mimi nikajifiche wapi bana? Mjomba ndo alikuwa anaishi katika mazingira machafu kama haya. Nilijua nakuja kubarizi, kumbe nakuja kubariziwa.
Just like this.
Ah, bana, mbona kuna uchafu huku kama hivi?
Oh no, Tommy!
We Tommy! Tommy! We Tommy! We bwege, toka hapo utakutwa. Ngoja nijifiche basi asinione. We bwege unaficha macho yako, wewe ndio umuone, lakini anakuona hapo ulipo wewe. Toka!
Now hide!
Nenda kajifiche.
Oh, Tommy, now you're just posing as
We Tommy, mbona unakuwa mjinga mjinga wewe?
You're just a tablecloth.
We usikae hapo juu, usijifanye umekufa, utachinjwa.
I'm a lazy
Wewe mimi nitulie tu hapa hapa.
Tommy!
Tommy, acha kujifanya wewe ni mwali wa taa. Nyumba hiyo imechafuka. Mpaka zinatoka karoti juu ya dari. Oh. Kachoka hoi. Sasa hapa alipokaa kuna kitu kinasimama na mlango kafungua yeye mwenyewe. Kuna nini tena? Huyu akipiga kelele na huyu anamjibu. Ah, waliona sasa imeshakuwa so. Kila mmoja akatoka alipojificha. Mungu wangu. Kuna dakika zenu nyie. Mtoke. Tokeni hapa. Shenzi zenu. Mtoke. Pita kang'ang'ania hii kitu hapa. Kuna dakika zako wewe. Toka.
Stay out of my house.
Kae mbali na nyumba yangu.
Must be a McGregor.
Ah, lazima atakuwa ni McGregor huyu.
Headlight.
Headlight. Yaani huyu mnyama akionaga taa huaga anashangaaga, anapendaga sana taa. Anasema kichwa cha taa. Headlight. Asubuhi imefika.
Sun came up again.
Jua limetoka tena. Siwezi kuamini eti.
My eyes last night.
Jana nilipofunga macho nikajua kwamba asubuhi haiwezi kuja, imekuja tena. Kumbe asili ya majogoo kuweka hawaamini asubuhi imekuja tena. Wanapofumba macho walijua kwamba watafumba macho moja kwa moja, hakutokuwa na asubuhi tena. Asubuhi inapofika lazima washerekee.
Nightmare.
Ah, na imani itakuwa sio jinamizi la usiku.
It's a nightmare.
Na imani itakuwa ni jinamizi. Na huyu naye anasema